Kadri hali ya kijeshi inavyozidi kuharibika mashariki mwa DRC, ambapo waasi wa M23 na jeshi la Rwanda wanaendelea kusonga mbele, Kinshasa inapanga kuongeza shinikizo katika uwanja wa kimataifa. Serikali ya Kongo inazitaka klabu za soka za Arsenal, PSG na Bayern Munich kusitisha ushirikiano wao na kampeni ya Visit Rwanda ambayo inahitaja kuwa imejaa damu kufuatia uvamizi wa maeneo makubwa ya DRC na jeshi la Rwanda. Waziri wa mambo ya nje, ushirikiano wa kimataifa na Francophone wa DRC, Therese Kayikwamba Wagner, ameandika barua kwa klabu hizo tatu za Ulaya akizitaka kutathmini upya maadili ya mikataba yao ya udhamini na Rwanda. Rwanda inafanya vita vya mauaji mashariki mwa Kongo, ikisababisha zaidi ya watu 500,000 kukimbia makazi yao mwaka huu. Ni jambo lisilokubalika kwamba utawala unaohusika na ukatili huu unapata taswira chanya kupitia ushirikiano na klabu maarufu za soka duniani, inasomeka barua kutoka Wizara ya Mambo ya Nje ya DRC. Katika barua yake kwa Arsenal FC, waziri huyo alisisitiza kuwa sasa hakuna shaka juu ya kuhusika kwa Rwanda katika mgogoro huo kufuatia ripoti ya Umoja wa Mataifa iliyoonyesha uwepo wa wanajeshi 4,000 wa Rwanda wanaoshiriki moja kwa moja katika DRC. Maelfu ya watu wamenaswa Goma bila upatikanaji wa chakula, maji na usalama wa kutosha. Watu wengi wasio na hatia wamepoteza maisha, ubakaji, mauaji na uporaji vimetawala. Mdhamini wenu anawajibika moja kwa moja kwa mateso haya, alisisitiza waziri huyo wa Kongo katika barua hiyo. Aidha, barua hiyo inaelekeza lawama kwa vyanzo vya fedha vya kampeni ya Visit Rwanda, ikidai kuwa inafadhiliwa kwa mapato yanayotokana na uporaji haramu wa rasilimali za madini za DRC. Kwa mujibu wa ripoti ya hivi karibuni ya kikundi cha wataalamu wa Umoja wa Mataifa, takriban tani 150 za coltan zilisafirishwa kwa njia za magendo kwenda Rwanda, ambapo zilichanganywa na uzalishaji wa ndani kabla ya kuuzwa kwenye soko la kimataifa. Ufisadi wa Rwanda katika rasilimali za madini za DRC unakadiriwa kuwa na thamani ya karibu dola bilioni 1 zinazochochea uchumi wake. Badala ya kusaidia maendeleo ya kiuchumi ya DRC, mapato haya yanatumiwa kufadhili mikataba ya gharama kubwa ya udhamini wa klabu za soka za Ulaya, inaongeza barua hiyo. Hatua hii ya DRC inakuja siku chache baada ya waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Lammy kumwonya rais wa Rwanda Paul Kagame juu ya hatari ya kupoteza msaada wa kimataifa wenye thamani ya dola bilioni 1. Waziri huyo wa Kongo sasa anahimiza klabu hizo kufanya uchunguzi kuhusu uwezekano wa kuelekeza upya fedha zinazotumika kwenye ushirikiano huo. DRC inataka msitishe mikataba hii ya udhamini iliyojaa damu na taifa linaloendesha uchokozi. Ikiwa si kwa ajili ya dhamira yenu wenyewe, basi fanyeni hivyo kwa ajili ya waathiriwa wa mashambulizi ya Rwanda, DRC inazisihi klabu hizo za soka. Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.